Mungu, kanisa ni kazi ya Mungu. Mungu ndiye aliyependa kanisa liwepo, liushuhudie na kuutangaza ukuu wake. Na kama alivyotaka kanisa liwepo ulimwenguni, kwa hekima na wema wake amependa pia kanisa liwepo katika jimbo la Morogoro. Tunamshukuru Mungu kwa historia ya jimbo hili, kwa uhai unaojidhihirisha ndani ya jimbo hili na kwa juhudi za uinjilishaji zinazotekelezwa na watumishi wake. Jioni hii tumekusanyika hapa kumwomba Mungu kwa namna ya pekee kwa ajili ya mteule wake, Askofu mteule Lazarus Msimbe, ambaye kwa wema wake Mungu amependa kumteua alihudumie na kuliongoza jimbo la Morogoro. Kazi na utume anaopokea ni kazi nzito, ni utume mzito. Ndio maana anahitaji mshikamano wetu, sala zetu na ushirikiano wa hali ya juu. Napenda kualika mapadri wote wa Morogoro, watawa na wajimbo, watawa wote wa Morogoro na waamini walei, mumshukuru Mungu kwa zawadi hii katika nafsi ya askofu mteule Lazarus Msimbe. Niwaombe pia mweke nia thabiti ya kumwombea na kumsindikiza kwa sala, lakini pia mweke nia ya kumpa ushirikiano katika utume wake, kwani kazi atakayoitekeleza ambayo ni kazi ya Mungu ni kazi inayowahusu ninyi pia. Pamoja nanyi atalihudumia, atalijenga na ataliendeleza jimbo la Morogoro. Basi tunawaombea neema na baraka kusudi muwe washiriki wazuri, washiriki waaminifu na wanyofu katika utume wake. Amani ya Kristo iwe nanyi.
Baada ya homilia hiyo, sasa askofu mteule atapanda altareni, yeye pamoja na maaskofu wawili ambao watakuwa mashahidi, na hapo altareni atakwenda kukiri imani na baadaye kuweka kiapo cha uaminifu, kisha kusaini viapo hivyo vyote viwili, yeye pamoja na maaskofu wawili ambao ni mashahidi wake. Naweka uaminifu mbele ya Mwenyezi Mungu, uaminifu katika uongozi hierarkia wa kanisa na uaminifu katika kushirikiana na Baraza zima la Maaskofu Katoliki Tanzania.
Mimi Lazarus Vitalis Msimbe SDS, kwa imani thabiti ninasadiki na kuungama yote na kila moja ya yale yaliyomo katika kanuni ya imani, yaani: nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Aidha, kwa dhati kabisa nakiri na kushika mambo yote ya pamoja na kila moja peke yake yanayohusu mafundisho ya imani na desturi ambazo zimeamriwa na kanisa kwa maamuzi rasmi au yaliyoagizwa na kutangazwa na ualimu wa kawaida wa kanisa au yale yanayotolewa na kanisa lenyewe, hasa mintarafu fumbo la kanisa takatifu la Kristo, sakramenti zake, sadaka ya misa takatifu na uhalifa wa Baba Mtakatifu Askofu wa Roma.
Na sasa askofu mteule anaweka saini katika kiapo hicho cha kukiri imani. Kisha shahidi namba 1 mkono wake wa kuume naye ataweka saini. Hatimaye shahidi wa pili naye.
Baada ya kukamilisha zoezi la kukiri imani, sasa nakabidhiwa kiapo cha uaminifu.
Mimi Lazarus Vitalis Msimbe SDS niliyeteuliwa kuwa askofu wa jimbo la Morogoro, nitakuwa daima mwaminifu kwa Kanisa Katoliki na kwa wa Roma, ndiye mchungaji wake mkuu, tena wakili wa Kristo, halifa wa Petro mtume katika ukuu wake. Nitakuwa pia mwaminifu kwa urika wa maaskofu. Nitajali utekelezaji huru wa mamlaka makuu ya Papa kuhusu kanisa ulimwenguni kote. Tena nitajibidisha kuhifadhi na kupigania haki na madaraka yake hayo. Nitazitambua na kuzilinda haki na nyadhifa za wajumbe wa askofu wa Roma, kwa maana hao huwakilisha nafsi ya mchungaji mkuu mwenyewe. Nitajitahidi kwa bidii kubwa kuzitekeleza kazi walizokabidhiwa maaskofu, yaani kulifundisha taifa la Mungu, kulitakatifuza na kuliongoza. Hayo nitayafanya nikiunganika na kichwa cha urika wa maaskofu, nikiunganika pia na maaskofu wengine wote katika umoja wa hierarkia. Nitaulinda umoja wa kanisa ulimwenguni. Kwa hiyo nitajishughulisha kwa bidii ili hazina ya imani tuliyoipata kutoka kwa mitume itunzwe safi na kamili. Nitautunza pia ukweli ulio wa lazima kusadikiwa na kutekelezwa kimaadili. Huo ukweli nitauangalia ufundishwe na uelezwe kwa wote kama anavyoeleza mwalimu Mama Kanisa. Lakini waliopotoka katika kazi nitawaonyesha moyo wangu wa kibaba na nitatumia misaada yote mpaka waufikie ukamilifu wa ukweli Katoliki. Nikijiwekea Kristo kuhani mkuu wa milele mbele ya macho yangu kama mfano wangu, nitaishi kikamilifu na kitakatifu. Tena nitautimiza utumishi wangu niliokabidhiwa jinsi hii hata nionekane kielelezo kamili cha kundi langu, niweze kuwaimarisha waamini katika njia ya ukamilifu wa Kristo. Nitahifadhi nidhamu inayohusu kanisa kwa ujumla na nitaisisitiza kwa busara yote, ili sheria zote hasa zile za kitabu cha sheria za kanisa zishikwe. Papo hapo nitaangalia daima ili mazoea mabaya yasijijenge, hasa kuhusu utumishi wa neno na kuhusu maadhimisho ya sakramenti. Nitashughulikia kwa uangalifu mali ya kanisa, hasa mali ile iliyowekwa kwa kuendeshea ibada takatifu na ile kwa ajili ya riziki ya makleri na ya watumishi wengine wa kanisa. Nitatunza pia kwa bidii mali iliyotolewa kuendeshea utume na matendo ya huruma. Katika kutekeleza mujibu niliyokabidhiwa, nitawatendea kwa upendo wa pekee mapadre na mashemasi wote, maana hao wamewekwa kuwasaidia maaskofu. Watawa waume kwa wake watapata upendo Kwa vile nao ni wasaidizi wa maaskofu. Vivyo hivyo, nitajishughulisha sana kusitawisha miito mitakatifu ili kila mahitaji ya kiroho ya kanisa yapatikane inavyotakiwa. Nitaitambua na kuikuza hadhi ya waamini walei, kwa maana wana sehemu yao ya pekee katika utume wa kanisa. Naam, nitavitunza kwa jitihada kubwa vyama vilivyoundwa kuhifadhia na kuendeshea uenezaji wa habari njema kwa mataifa. Niitwapo kwenye mitaguso na kwenye shughuli nyingine za kiirakia nitahudhuria, isipokuwa nimezuiliwa au nitaitikia itakiwavyo. Wakati uliopangwa au kwa nafasi yoyote ya pekee, nitatoa ripoti kuhusu kazi yangu ya kichungaji kwa Baba Mtakatifu na kupokea na kukubali maagizo na mashauri yake na kuyatekeleza kwa jitihada yote. Kwa hiyo, kwa hayo yote Mungu anisaidie na hizi Injili takatifu za Mungu ninazozigusa kwa mikono yangu.
Basi baada ya kiapo hicho cha uaminifu, sasa askofu mteule anaweka saini katika kiapo hicho. Hatimaye shahidi namba 1 naye anashuhudia hayo kwa kuweka saini yake. Naye shuhuda wa pili anakamilisha kwa kuweka saini yake katika kiapo hicho cha uaminifu.
Baada ya viapo hivyo vyote viwili kukamilika, askofu mteule pamoja na maaskofu walioshuhudia viapo hivyo wanarudi katika sehemu zao, na sote sasa tusimame kuendelea na sehemu inayofuata ya masifu yetu ya jioni kwa sehemu ya kiitikizano.
Tusali kwa unyenyekevu tukimtukuza Mungu mmoja, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Mungu Mwenyezi, utujalie haki stawi duniani ili watu wako wapate kuishi kwa furaha katika amani yako. Waingize watu wote katika ufalme wako ili wanadamu wote wapate kuokoka. Wajalie watu wako wa ndoa wadumu katika amani na waishi kadiri ya matakwa yako. Wawezeshe kuishi pamoja kwa mapendo siku zote. Wape tuzo wale wote waliotupatia msaada na wajalie uzima wa milele. Tunakushukuru kwa zawadi ya askofu mteule Lazarus Msimbe wa shirika la Mungu Mwokozi uliyemteua kuwa mchungaji mkuu wa jimbo la Morogoro. Tunakuomba umuongoze na umsimamie daima ili aweze kutenda kazi hiyo kwa kadiri utakavyo wewe. Uwahurumie wale waliopoteza maisha yao kwa sababu ya chuki au vita. Wapokee kwako mbinguni kwenye raha na faraja.
Baba yetu uliye Baba Mungu Mwenyezi, sheria yote ulijumlisha katika amri ya mapendo kwako na kwa jirani. Utujalie kwa ushirika kushika amri hiyo tuweze kuupata uzima wa milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Naomba tuketi na matangazo machache kabla ya kuhitimisha ibada yetu ya masifu ya jioni hii. Tangazo la kwanza, ibada ya misa takatifu ya kuwekwa wakfu askofu mteule Lazarus Vitalis Msimbe hapo kesho itaanza saa 4 kamili. Kwenye vitabu vyetu tumeandikiwa saa 3:30, lakini baadaye kamati ikaweka iwe saa 4 kamili. Kumbe sote tunaalikwa kushiriki katika ibada hiyo ya misa takatifu, lakini pia kutunza muda, fike kwa wakati, ili basi ibada yetu ya misa iweze kuanza kwa wakati na kukamilika kwa wakati. Baada ya kuhitimisha ibada ya masifu yetu jioni hii, washamu maaskofu wote wataondoka kupitia njia hii ya katikati ambayo walipitia wakati tunaanza ibada yetu, na watarudi kwa kutumia vyombo vya usafiri vile vile ambavyo wametumia, lakini pia kuna basi la pamoja. Wote wataelekea katika nyumba ya shirika la Mungu Mwokozi, au tumezoea kuita wa Salvatoriano. Pale watakuwa na mazungumzo ya pamoja, ambiana hili na lile. Hatimaye wote watapata chakula cha jioni hapo hapo Katika nyumba ya Shirika la Mungu Mwokozi au Wasalvatoriani. Mapadri wote wenyeji kwa wageni waliotoka majimbo mbalimbali, watawa wote wa kike kwa wa kiume toka majimbo mbalimbali na jimbo letu, na wageni wengine waalikwa wote, chakula cha jioni tutakipata pale Prokula, makao makuu ya askofu, njia panda ya Kilakala. Ukifika pale, kama hujawahi kufika, ukifika njia panda ya Kilakala, ukiuliza kwa askofu ni wapi, utaonyeshwa geti na kuingia hapo, ndipo ambapo tutapata chakula cha jioni. Mapadri wote wa jimbo la Morogoro, mapadri kutoka majimbo mbalimbali, watawa wa kike kwa wa kiume kutoka majimbo mbalimbali, lakini pia wageni wengine waliotufikia, sote tutakutana hapo pale uaskofuni kwa ajili ya chakula cha jioni jioni ya leo. Kesho asubuhi mababa maaskofu wote watapata kifungua kinywa kule kule kwenye nyumba ambako wamefikia. Waliopo pale kwa Salvatoriani ni hapo, watakaokuwepo kule Precious Blood ni huko. Wote pale walipofikia watapata kifungua kinywa kwa pamoja hapo. Lakini wengine wote mapadri wazawa, kwa wale ambao wametoka majimbo mbalimbali, mashirika mbalimbali, watawa wote wa kike kwa kiume na wageni wengine, kifungua kinywa kitapatikana pale uaskofuni tutakapopata chakula cha jioni leo hii jioni. Kumbe asubuhi kifungua kinywa kitapatikana hapo. Lakini tangazo lingine linatoka kwa wenzetu wa Tumaini Media. Ibada hii ya masifu ya jioni imerushwa mubashara, nyingine tunaita live, kupitia TV Tumaini channel namba 470 katika kisimbuzi cha Azam, lakini pia kupitia Radio Tumaini kupitia masafa ya 91.9 FM Morogoro. Pia hapo nje kuna gazeti la Tumaini Letu linapatikana kwa gharama ya shilingi 1000 likiwa limesheheni habari mbalimbali za kuinjilisha, ikiwemo nyota ya Askofu Msimbe iling'aa tangu utotoni. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa pili. Pia wako mubashara kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii, YouTube Tumaini TV. Ukienda hapo ukabofya, basi utapata yote haya ambayo yameadhimishwa na yale ya kesho tutakapokuwa tunaadhimisha ibada ya misa. Kumbe Tumaini TV anasema ipe nafasi yako Tumaini. Kumbe tunaalikwa wote kuweza kuisikiliza, kuitazama TV Tumaini kupitia katika kisimbusi hicho cha Azam, lakini pia katika mitandao ya kijamii. Wageni wote kutoka nje ya Morogoro, basi tutakapotoka nje hapa ni vizuri kukutanika hapo ambako kuna parking ya magari ndani ya fensi, ili waweze kuorodheshwa vizuri na kuweza kuandaliwa maeneo ya kulala. Mara baada ya kutoka hapa, ni vizuri wageni kutoka nje ya Morogoro tukutanike hapo kwenye parking ya magari ili tuweze kuonana na wenyeji wetu, hatimaye watuelekeze kupata maeneo ya kulala. Basi baada ya matangazo hayo, nimkaribishe askofu kiongozi kwa ajili ya kutuhitimishia masifu yetu ya jioni kwa baraka ya mwisho. Msifu Yesu Kristo.
Awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu kwa jina la Bwana. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani.
Tunaomba wengine wote tusubiri kwanza washa mababa maaskofu watakapokuwa wametoka nje, ndipo nasi tuweze kutoka.